Tuangalie namna ya kufanya transformation tukiwa ndani ya Blender. Ukipress N katika kibodi yako, kuna hii menu ambayo inafunguka hapa. Ya kwanza kabisa ina item, kuna tool na kuna view. Sisi tunayo target ni hapa item, ambapo ndani yake kuna transform, ambapo kuna location, kuna rotation pamoja na scale, na vile vile chini kuna hii dimensions. Sasa hii ya chini nikianza nayo dimensions ni ukubwa wa object yako ambayo umeichagua sasa hivi. Na sasa hivi kwa kuwa tumechagua hiyo cube, cube ina ukubwa wa 2 meters by 2 meters by 2 meter katika X, Y and Z. Nikirudi huku juu kwenye location, ni namna ya wewe ambapo unaweza ukafanya hiyo object yako ihame hapo ilipo kuelekea upande wowote ule ambao unataka katika X, Y ama Z, au combination kwa maana ya kuzicombine zote kwa pamoja. Sasa kwa mfano niki click hii X hapa hivi, unaweza ukaona kwamba ninaweza nika type ni namba yoyote hapa. Let's say kwamba nina type 5, kwa maana hii move katika mita 5 katika x axis. Unaweza kuona tayari box limejump au limerukia katika mita 5 katika x axis. Na vile vile katika y naweza nikasema labda 2, unaweza kuona box lina jump. Labda katika z niseme 7, unaweza kuona kwamba limekwenda juu kwa sababu z ni kuelekea juu. Ninaweza nika highlight pia namna hiyo and then nika type 0 kwa zote kwa pamoja, ama la uka type 0 kwa moja moja kama wewe unataka kufanya kazi kwa kutumia muda mrefu. Okay, yeah. Na vile vile naweza nikaenda hapa katika X nika click na kushikilia hivyo hivyo katika X peke yake, I mean hapa hivi nikashikilia nika move kushoto na kulia. Unaweza kuona kwamba ninafanya mabadiliko, yani hizo namba zinabadilika na huku box linabadilika. Nina move kuelekea negative na vile vile katika positive ya X axis, na box huku linachukua matokeo, linatupa matokeo moja kwa moja. Katika Y unaweza ukafanya hivyo hivyo, na vile vile katika Z unaweza ukafanya hivyo hivyo. Shortcut yake ni G, yani grab G. Ukipress G unaweza ukalibeba hilo box kama unavyoweza kuona, kasa yako ikiwa katika 3D viewport, lakini usijisahau kasa ikiwa huku afu ukapress G au hapa ukapress G au hapa au chini, hautopata matokeo. Hakikisha hiyo kasa yako ipo hapa katika 3D viewport and then press G. Unaweza kuona kwamba nimelibeba hilo box na ninaweza nikalipeleka sehemu yoyote ile ambapo mimi ninataka. Sasa kwa mfano ili box hapa hivi labda nirudishe katika 0 0 hapo, nikalibeba kwa maana ya kupress G nikalileta mpaka hapa, alafu nika left click. Unaweza kuona kwamba nimeconfirm likae hapo, lakini likiwa hapa nika press G alafu nika right click, manake nime cancel hiyo movement niliyokuwa naifanya kwamba lirudi pale origin lilipo, yani lilipotokea lirudi pale pale. Maana kitendo ninachokifanya ni kama vile nimehailisha kwa kubonyeza mouse yangu upande wa kulia. Pia unaweza ukapress G alafu ukailock katika X axis kwa maana ya kupress G and X likawa lina move katika X axis tu peke yake namna hiyo, au ukapress G and Y ikaenda namna hiyo, au G and Z namna hiyo, upande wa positive na negative. Lakini pia unaweza ukapress G alafu ukasema kwamba ninataka remove katika X na Y peke yake, Z isimove katika Z. Maana yake utahold shift and Z, kwa maana unaikataza Z isifanye chochote. Baada ya hapo unaweza ukaona kwamba box lina move katika X na Y peke yake, ila imeignore Z namna hiyo. So vile vile unaweza ukasema G to ignore Y, shift and Y, maana yake halimove katika Y. Unaweza ukaona hapa katika location Y inabaki kuwa 0, ila X na Z ndio kunakuwa kuna mabadiliko. Sasa kuna kipindi unaweza ukawa unafanya hayo yote lakini unataka remove taratibu, yani very precise. Ukipress G lina move kama kawaida, lakini ukihold shift unaweza ukaona kwamba lina move kidogo kidogo, yani katika namna ambayo labda haina distractions. Kuna muda fulani labda tuseme kwamba unapeleka box likakae maybe somewhere hapa, alafu G peke yake inakusumbua. Ukihold shift linaenda taratibu, kwa maana hiyo huwezi ukakosea. Wamekuwekea hivyo ili kukusaidia usikimbie katika kila sehemu. Box hili nikipress G likija hapa alafu ninataka lirudi hapa, njia ya kwanza niliyokuonyesha ni kwamba ni kwa ku type 0 hapa ili liweze kurudi, lakini vile vile ninaweza nika hold alt, yani nikashikilia alt katika keyboard na G, box linarudi pale ambapo lilipo. Maanake hapo nime clear location. Unaweza ukaja hapa chini, unaweza ukaona kuna aka menu aka kwamba clear location, nime clear location, hakuna tena mabadiliko yoyote ambayo yanaendelea kwa sababu nimeondoa. Vile vile unaweza ukafanya hayo yote katika upande wa rotation kwa ku rotate, kwa maana ya ku rotate katika X, Y na Z, au ukatumia shortcut ambapo ni R ku rotate, una rotate kwa kutumia R.
Na ku clear rotation uka hold Alt and R ukawa umeclear hiyo rotation yako. Lakini vile vile unaweza uka rotate katika X, katika Y na katika Z. Lakini upande wa rotation nitakapo click R labda nika hold Shift na Z ili niweze ku rotate, unaweza kuona kwamba badala ya ku rotate katika X na Y, yenyewe inachokifanya ina rotate katika Z peke yake. Sasa sijajua kwa nini huwa ipo hivi, lakini ya upande wa rotation ipo hivyo. Vile vile huku upande wa scale yote yana apply, ila tu utofauti wake pia ni shortcut, kwamba S ndio shortcut ya kufanya scaling katika object yako, lakini sijui kuscale katika X, kuscale katika Y na kuscale katika Z ni yote yanakuwa ni yale yale. Na utofauti pia katika scale, hakuna scale ya zero. Yani hapa nikiweka zero maana hiyo object inakuwa haionekani. Scale huwa ni muhimu au ni lazima iwe ni moja ndani ya Blender. Kuna mambo mengi. Of course unaweza ukawa chini ya moja, lakini tutaangalia baadaye madhara ya kuwa above au chini ya moja katika scale. Inaleta shida sana, especially katika simulation na baadhi ya mambo kipindi unafanya modeling. Ukitaka uclear hiyo scaling uliyoifanya, una hold Alt and S, unakuwa umeclear. Lakini kumbuka nitakapofanya scaling yoyote, yani S na kuscale namna hii, unaweza kuona kwamba dimensions pia inabadilika. Kwa sababu gani? Kwa sababu umbo lako la object limebadilika. Sasa hivi hii ili box limekuwa likubwa, kwa hiyo dimensions lazima pia zibadilike. Na sasa hivi tunaweza tukaona kwamba lina mita 4.31, 4.31, 4.31 namna hiyo. Sasa unaweza ukajiuliza kwamba what if nataka ni scale namna hii, kwa maana ya nataka object yangu ikae katika 4.31 hapo hapo, lakini hapa pia niwe na scale ya moja, kwa sababu sasa hivi nina scale ya 2.1. Utafanya kitu kinaitwa applying scaling, maana yake uta hold control na A, itatoka hii menu ya kuapply. Alafu hapa juu kuna location, rotation pamoja na scale. Wewe uta apply scale. Unaweza kuona kwamba box lako limekuwa kubwa, lakini scale imerudi kuwa moja na dimensions zimebadilika kutokea kule ilikokuwa mita 2 kwa 2 kwa 2. Tip ya kukupa kabla sijakuacha katika video hii, unapo scale hakikisha kwamba kasa yako ipo katika 3D viewport. Hata unapo rotate hakikisha kwamba kasa yako ipo katika 3D viewport kama nilivyosema katika location huku. Ila kipindi una scale kwa maana ya S, usiwe karibu na aka ka origin point. Kwa mfano nikiwa hapa hivi afu nika press S, unaweza kuona kwamba ninashindwa kulicontrol hilo box, linakuwa kubwa kwa haraka sana. Hakikisha upo mbali kidogo. Kwa mfano hapa hivi, yani kasa ipo mbali na hii origin point ambayo ipo katikati hapo. Nikisema S hapa ndio naweza nika control vizuri hiyo scaling ambayo ninaifanya. So yeah, kwa kutumia tu hizi scaling, kuscale objects na nini, mpaka sasa hivi kuna baadhi ya mambo ambayo unaweza ukayafanya. So nakupa quiz, tengeneza meza kwa kutumia hii hichi nilichokufundisha hadi sasa. Add object, scale, ihamishe position, iweke mahali ambapo inatakiwa ikae, and then itengeneza umbo la meza. Tukutane katika video ijayo ukiwa una hayo matokeo. Oh yeah.